Mtu anaweza kuona unaipenda nchi yako, kumbe uipendi, unaiangamiza.
Eh?
Nakwambia kweli. Na mara nyingi katika nchi hii wale ambao wanasema ukweli ndio huwa wanachukiwa. Alafu wale ambao wanapeleka watu tu mzabe mzabe ndio huwa wanaonekana watu wa maana. Lakini sio wanafiki. Tumepata bahati sana kuingia AFCON. Yaani bahati sana tumepata. Na bahati kwa sababu nafikiri Uganda alikuwepo. Natoa fact kabisa, wala sifai masiala. Lakini uone kwamba labda kuna kitu kiliandaliwa mpaka sisi tukaingia AFCON. Maulid, labda nikupe mfano mmoja. Kuna timu zilikuwa tumeziacha mbali sana. Hizi kina Komoro hawa, hawa kina si Djibouti hawa, hawa sio kina Ethiopia, sio kina Cape Verde hawa, walikuwa kwa mbali sana na sisi.
Cape Verde
Lakini wale wenzetu walijipanga, walifikiria nini wafanye, wakatengeneza vijana. Wamezalisha. Unajua sisi, nishakusema hapa, sisi hatuzalishi, hatutengenezi vijana, bali tunakusanya vijana. Ukiangalia kama jana, kuna mambo manne jana nimejifunza kupitia Tunisia. Mambo haya manne:
Moja.
akili,
Ah.
utulivu, fitness na speed. Anasema kasi. Lakini Tunisia walitumia vitu viwili tu jana. Walitumia utulivu na akili. Katika dakika 90 vitu vingi ambavyo walivitumia kwa asilimia nyingi, utulivu na akili. Speed pale panapohitajika speed walikuwa wanatumia. Ambapo hapa speed anakwenda na kweli mtu akienda speed ana win.
Mm.
Mshamba mzuri. Nguvu, akisema hapa nahitajika nguvu, mtu anatumia. Na akija kule anafanyaje? Ana win. Lakini sisi jana tulikuwa tunatumia speed na nguvu kila wakati. Ndio maana tulikuwa tu win. Tulikosa utulivu na akili. Sasa hivi vitu vyote vinne hivi havitengenezwi kwa kukusanya tu. Ni maandalizi ya toka chini.
Tangu uko mdogo.
Yaani mtoto yani mtu kuchezea ule mpira, mfano hayo hii nikufundishia kupiga msamba hapa. Umri huo utapiga msamba wewe?
Uwezi. Uwezi.
Mfano hayo huwezi kupiga msamba. Lakini toka ukiwa mdogo kielekezwa kwamba kupiga msamba, kujibidua unakuwa navyo. Yaani mifupa inakuwa laini. Sisi tunakosa hiyo misingi. Nimekwenda jana kwenye mazoezi ya vijana. Mwalimu anapiga filimbi, mwalimu anasimamia vijana, anapiga filimbi kwenye faulo na mpira umetoka. Na kweli vijana miaka 12, 13, 14, 17, haina maelekezo.
Ana maelekezo mengine.
Alafu huyu anataka baadaye haje akapambana na Tunisia ambaye mtu toka ya miaka 6 anaelekezwa football. Mpaka anakuwa.
wapi pasi inatakiwa kuwekwa, nini kifanyike?
Tufanyike kwamba tuache hamasa. Unajua sisi tukio, mimi nakwambia kweli, tukio Ulaya.
Unajua wewe mzee wa kudere wewe.
Anasema kweli unajua?
Mimi nakwambia ni kweli, mimi nakwambia ni kweli.
Eh?
Sisi tukio Ulaya tunaongea soka zuri la Ulaya. Na wallahi na hapa sisi wa Tanzania sana, sisi wanahabari tukizungumzia
Tena kwa kutulia kabisa.
Sasa
mpira wa Ulaya tunaongea fact za maana. Utasema unajua Spain, tunazungumzia Spain, uandaji wao, timu yao, Ujerumani.
Kama Ujerumani kafa sita unajua huko.
Umeona vizuri?
Eh.
Tukija nyumbani tu
Hamasa.
lugha inakuwa tofauti.
lugha inakuwa tofauti.
Leta Chama.
Lugha inakuwa tofauti kabisa nyumbani, lakini Ulaya leo hii mtu ukimwambia kuelezea Liverpool atakwambia Jurgen Klopp kaja paka pale, kapewa muda, anaelezea vizuri Liverpool.
Chama kashasajiliwa.
Sasa tukija huku nyumbani tunakuwa tunasahau mpira unahitaji hamasa shekhe. Mpira unahitaji maandalizi.
Mpira unataka nini?
Labda tukwambie kitu kimoja. Sisi labda style yetu ya kucheza ni style gani? Labda Edu nikupe.
Wala sijui. Kwa sababu
Si wazuri chini, si wazuri juu, si wazuri mpira uliokufa. Sasa tuna style gani sasa?
Manake unaweza ukasema kwamba Tanzania wazuri bwana mipira ya juu, au Tanzania wazuri mipira ya cross, Tanzania wazuri mipira ya kutenga, Tanzania wazuri bwana kwa hapa.
Wazuri juu, Sasa sisi wazuri wapi?
Kampa kampa tena.
Sisi wazuri wapi?
Wa hamasa.
Unajua tutawaonea wachezaji hawa. Mimi nakwambia hawa makocha sio wachezaji, tutawaonea kesho tuko tunasema.
Sisi wazuri. Wazuri kwa hamasa bwana.
Ndio maana leo unakuta mtu wanakuwa kama muogo au mvua za Dar es Salaam. Huko Magomeni mvua mkubwa anachukua koti lako, ukija Mbezi jua kali.
Bwana wewe.
Ndio nakwambia. Unakuta leo hii utamsifia Faisal kacheza vizuri na Tunisia. Na mpanga ni kitu kingine ndio utasema huyo kwa nini Faisal kapangwa leo? Ndio iko hivyo wachezaji wetu.
Ne. Ndio.
Sababu maandalizi hatuna. Wachezaji mimi maplayer wamepambana.
hatuwatengenezi footballers.
Unajua hatutengenezi football.
Atutengeneze.
Hata ikiwa wanachoonyesha ni kitu kikubwa sana.
Sisi ndio maana hivi
Ndio maana Etienne aliongea hapa mwishoni kwamba maandalizi yetu
nakwambia kweli.
Ndipo alipoishia.
Hakuna.
yameishia hapa.
Hivi Maulidi leo hii mtu kama yani mtu anasema tuko na unajua Mkude ndio mtu alikuwa anasifiwa apotezi pasi.
Sio maandalizi ya mechi moja, yani maandalizi ya uwezo wetu.
Mpaka chaji nakumbuka Misho Shaka na Demba alisema Mkude sifa yake kubwa kwenye klabu ya Simba apotezi pasi. Lakini ulimwona zile mechi mbili ndio kwa anaongoza kupoteza pasi watu kuzinasa miguuni.
Apotezi pasi na Polisi Tanzania, apotezi pasi na Mwadui, sio kwa watu wenye maarifa na akili zao.
Kabisa.
Watu wenye maarifa toka unapokea pasi mtu ajua kabisa huyu anapokea pap, ana akili yake, anakuangalia kabisa.
Akili yake huyo apeleke huko.
Ndio alikachofanya, huyu achukua anatani pale, mtu anawahi huko anachukua. Huyu pasi anapiga hapa na yeye block. Pap. Watu hadi kama wapo kwenye sherehe yani, wanamsindikiza bi harusi na bwana harusi. Hawana pressure. Lakini yale ni maandalizi. Tumesema mfano haya hapa kwamba wale zama na wale Tunisia asilimia 90 watu wako wapi?
Ndani ya Afrika.
Ndani ya Afrika. Hawapo Ulaya, eh?
Ndio.
Afrika tu hapo. Na sisi tunaamini mpaka mtu akienda Ulaya anafanyaje na kuwa bora.
Ndo anakuwa mwamba.
Kwa nini wale kwa bora? Kwa sababu toka wadogo wanapokea. Na sio kucheza tu. Maka mtu anasema, oh, mbona Msuva kacheza mpira toka mdogo? Kapokea. Maka akacheza toka mdogo acheza mpira.
Alikuwa anajichezea tu kwa uwezo wake.
Aichezea tu uwezo wake tu.
Ndio yale filimbi mpira ukitoka.
Na kapokea. Jamani, tuacheni hamasa. Maulid. Hakuna sio kamati ya ushindi ya Brazil, hakuna. Hakuna kamati ya ushindi ya Tunisia, hakuna. Watu wanaandaa timu zije kupata mafanikio.
Sasa sikiliza, sasa wewe nisikilize.
Na mashabiki hawaambiwi waende uwanjani. Ubora wa timu watu wanaenda wenyewe uwanjani.
Sasa wewe nisikilize. Kunywa Pepsi alafu kunywa.
Utakunywa Pepsi. Acha ni mambo ya hamasa bwana.
Kunywa bwana Pepsi bwana.
Sports Arena.